Walinzi wa mbuga ya taifa huko Afrika Kusini wanapongeza ushirikiano wa kazi na majirani zao Msumbiji kwa kusababisha kupungua uwindaji haramu wa vifaru kwenye mbuga ya taifa ya Kruger. Wakati wa safari ya kutembelea mbuga iliyopangwa kwa ajili ya waandishi wa habari hadi mpaka wa Msumbiji katika jimbo la Marula, mahala ambako majangili wengi wanaoshambulia vifaru wanatokea Msumbiji, walinzi wanasema wanaona matokeo chanya yenye matumaini. Stephen Whitfield anasema idadi ya uwindaji imepungua kwa karibu nusu.
In the second half of last year, we actually had less incursions from Mozambique than what we did from the South African side with rhino poaching.
Katika nusu ya pili ya mwaka uliopita, mashambulizi ya vifaru kutoka Msumbiji yalipungua kuliko yale yaliyofanyika upande wa Afrika Kusini.
Between 2018 and 2019, this area had a 52% decline in incursions of rhino poachers, and we lost 47% of rhinos.
Kati ya mwaka 2018 na 2019, eneo hili lilishuhudia kupungua kwa wawindaji mpaka asilimia 53 na tulipoteza chini ya asilimia 47 ya vifaru.
So it's a massive.
Hayo ni mafanikio makubwa.
Majangili kwa muda mrefu wamelenga vifaru vya Afrika kwa ajili ya pembe zao ambazo zinaweza kuuzwa kwa hadi dola 60,000 kwa kilo katika masoko ya Asia. Lakini kuimarika kwa doria, teknolojia na ushirikiano mzuri katika mpaka kumesaidia kupunguza kiwango cha uwindaji haramu ambao uliongezeka mwaka 2014 wakati ambapo takriban vifaru 830 waliuawa katika mbuga hiyo.
Included here is night vision equipment, specialized aiming type of equipment. You can see the binoculars. It's not the old ones that we used to use.
Aike Pala wa mbuga ya taifa ya Kruger anasema.
Last year we had 738, and this year 536, which is very encouraging.
Mwaka jana tulikuwa na vifaru 738 waliouawa na mwaka huu tunao 536.
It means that the methods that we have put in place to combat poaching are working.
Hilo ni jambo linalotia moyo. Ina maana kwamba mbinu ambazo tunazitumia katika kupambana na uwindaji haramu zinafanya kazi.
Working.
Ulinzi wa mbuga ya taifa ya Kruger, moja kati ya mbuga kubwa kabisa barani Afrika inayokadiriwa kuwa na kilomita za mraba 19,500, siyo jambo rahisi. Na zaidi ya hayo, Carlos Pereira wa taasisi ya ulinzi ya wanyamapori anasema zaidi ya ukubwa wa mbuga hiyo, changamoto nyingine inayowakumba walinzi ni ukosefu wa mkataba wa kukabidhiana wahalifu kati ya Afrika Kusini na Msumbiji.
So the poachers that commit crime in Mozambique go run to South Africa and vice versa.
Hivyo basi, majangili ambao wanafanya uhalifu huko Msumbiji wanakimbilia Afrika Kusini, na vivyo hivyo kwa wale wa Afrika Kusini wanakimbilia Msumbiji.
So without those three elements, communication and elements, communication and coordination in cooperation, we would not be able to deal with this.
Basi kwa hivyo, bila kuwepo mambo matatu muhimu: mawasiliano, uratibu na ushirikiano, hatutaweza kukabiliana na tatizo hili.
Maafisa wa mbuga pia wanapanua juhudi za kuzuia uwindaji haramu na kuwalinda wanyama katika vijiji vinavyopakana na mbuga. Mbuga ya taifa ya Kruger hivi sasa inakadiriwa kuwa na vifaru 8,600, sehemu muhimu ya tathmini ya wanyamapori ambao wanavutia takriban watalii milioni 1 kwa mwaka. Maafisa katika pande zote za mpaka wana matumaini kwamba kuendeleza ushirikiano, idadi ya wanyama hao itaongezeka tu. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.